Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, naomba nikupokee.
Mbona kama hauko sawa? Kuna shida gani?
Bosi, naomba unisikilize kwa makini bosi.
Nakusikiliza.
Najua mimi sijawahi kukwambia haya maneno na wala sijawahi kukuvunjia heshima. Lakini bosi, yani nataka uvae hii apron. Kuna kitu nahitaji ushuhudie mwenyewe kwa macho yako.
Mimi nivae apron.
Nisikilize bosi. Yaani kuna mchezo unaendelea humu ndani. Lakini nilihofia nikikwambia hutanielewa, labda utanichukulia kwa namna nyingine tofauti. Ndio maana nimekwambia vaa hii hapa apron, alafu utashuhudia mwenyewe kwa macho yako.
Kwani ndani kuna nini yani?
Ndio nataka ushuhudie mwenyewe bosi.
Mke wangu ana mwanaume?
Bosi, naomba ukashuhudie mwenyewe kwa macho yako bosi. Utaelewa mimi nini ninachomaanisha.
Okay, sawa.
Ah, kijana. Vipi?
Salama. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Hivi humu ndani kuna wafanyakazi wawili?
Ya, tuko wawili.
Maanake mtu ambaye nilimkuta jana ni tofauti na wewe.
Ah. Yeah, na mimi nilikuwepo, sema jana hukunikuta. Nilikuwa nimetumwa mnadani.
Ah, safi sana. Unajua kijana, maisha ukiangalia sana ukiwa mnoko mnoko sana hata kwenye serikali kule huwa anafanyaje? Sasa mtu mmoja hata unaweza kukosa hata ajira. Unajua? Inabidi kula nyama nyamaza. Unajua? Mambo ambayo yanaendelea ndani. Na hisi wewe sio mgeni, si ndivyo? Unaniona mara kadhaa sana, si ndivyo?
Nishakuona
Kijana, sio mbaya. Wewe piga kazi. Hii my wife hapa, si unajua tena. Namwambia kuongeze kitu chochote.
Chochote kitu.
Ya, kula nyama nyamaza. Oh, hapa ingependeza angalau kidogo. Kajuisi vipi? Kamepoa? Juisi imepoa humu ndani kwenye friji.
Kuna maji pia ya kunywa.
Maji hapo basi fanya kidogo hapo.
Nikuletee?
Nishabeko.
Haya.
Kijana. Piga kazi kijana.
Sawa.
Ya. Fanya chako sasa kijana, vipi?
Haya.
Mwisho wa siku kibarua kinaweza kuota nyasi. Mwenzako wewe yupo. Umesikia? Hii nyumba mtu mmoja anatosha kabisa. Kwa mwisho wa siku unachelewa chelewa hapa utakuta mali sio wako yule. Yeah, safi sana. Very so much.
Haya, mimi naendelea na usafi.
Kijana, subiri basi maji hapa angalau kidogo rudishe kikombe na wewe vipi? Basi sawa, endelea. Mimi nakiweka ndani. Fresh, haina noma.
Asante.
Wewe.
Wow. Mwa. Mwa.
Sasa unajua ndevu zangu zinachoma choma.
Machocho. Asema jua tena.
Alafu Steve,
Na
unakuwa mzembe sana kufanya kazi. Yaani mpaka sasa hivi hujamaliza kazi hapa.
Ah. Huyu kijana bwana
Kwa nini mpaka sasa hivi unafanya usafi?
samahani.
Hebu maliza haraka bana, uniandalie kifungua kinywa sawa?
Haya boss.
Steve.
Sante mmoja hivi angegawa kazi, unajua tena.
Ndio ni kazi na nani tena?
Sasa na yule kijana mwingine sijui wapi ambaye nilimkuta jana.
Bwana bibi mbona naye mmoja tu.
Au umeamua kuni surprise mtu mwingine kabisa.
Jamani.
Naona mtu wa jana ni tofauti na wa leo.
Wewe umechanganyikiwa na migeuzo ya usiku. Staili za usiku zimekuchanganya. Ninaye mmoja mimi.
Mpenzi, Acha basi haya basi.
Kweli?
Ni mtu wa jana ambaye nimemkuta ni tofauti na huyu.
Jamani, hebu ngoja. Steve.
Naam boss.
Sasa kumbe si ni Steve, mimi sina mwingine. Huyu ni Steve.
Au ndo Steve kaamua kumleta rafiki yake labda wasaidiane kazi. Itakuwa shida watu ambao wanakuja hapa sio umetoka kijijini, wakishapata tudemu mtoto wa mjini, basi mambo yote yanakuwa yamefuti. Umeona?
Mume wangu unajua hujanawa macho. Huyu ni Steve.
Mimi nakwambiaje Skola, mpenzi wangu? Sasa nikakungopea. Huyu ni mtu mwingine ambaye inaweza kawa Steve kamchukua huyo mtu, kamleta rafiki yake, hapo dakika za mwisho kafanyaje? Kaenda kwa demu wake, sio mbaya. Sasa sawa.
Wewe subiri. Wewe usichanganyikiwe. Sawa, hebu niangalie mimi. Niangalie mimi, si unaniona ni mimi?
Jamani, mimi na akili timamu, sikia. Ya, hebu angalia huko.
Steve, eti geuka.
Geuka.
Geuka Steve akuone mpenzi wangu. Jamani nini na wewe sura yako imekuwa kama dhahabu au?
Geuka. Sio. Ila mtu tofauti kabisa huyu. Yaani nyinyi mnapanga mambo yenu hapa, sijui anakuja Steve, wewe unakuja anakuleta hapa, dakika za mwisho sijui haya umepeleka kwa demu mwingine, si ndivyo? Kijana hapa ni mjini. Unajua? Mambo ya kwanza sijui kumwambia, sasa jamani, unashindwa tu kufanya kazi tu. Wewe mwenyewe sio utakuja kuomba kazi hapa. Hapa kazi zipo kibao, maskini ya Mungu, katakata maua huko nyuma, kupalilia palilia, sio? Kazi kama hizi mnagawana, watu wengine wanasafisha hapa safi kabisa. Huyu usimuonee, watu wengine watakuwa wanazoea kuja sana hawa. Huu siku ni kufukuza kazi. Kijana, sikia kwa makini. Umesikia? Hii ni nyumba.
Wewe sijasilizo.
Kijana.
Wacha basi natosha.
Kijana mwenyewe ni mzembe huyu. Analialia. Wewe kijana, ndio umetoka mjini, umeshuka kijijini leo, si ndivyo?
Kele wewe. Pumbavu.
Ananipiga.
Unaongea kama nani ndani ya nyumba? Motherfucker. Huna adabu.
Mume wangu naomba unisamehe mimi mume wangu. Mume wangu haki ya Mungu nisamehe mimi. Sirudi tena. Mume wangu mimi nakwambia haki ya Mungu sirudi tena mume wangu.
Usinishike. Toka mbele ya macho yangu, mpumbavu, mkosa haya. Skola, unaamua kunisaliti mimi? Kwa Skola, mimi uwajibikaji wangu wa kutafutia wewe chochote kitu imekuwa shida. Unaamua kurelax kabisa na kuenjoy na kuleta mwanaume ndani ya nyumba yangu hii. Mwache, mwache, hana makosa. Mwache. Brother. Sogea, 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 sogea hapa.
Samahani.
Mume wangu.
Usinisogelee, nitakupiga kofi mama. Nitakugeuza, nitakupiga kofi la kila rangi.
Samahani kaka, mimi sikujui sana kivile. Lakini naomba tuongee kiume. Unajua mimi
Kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Skola, nilikupenda kwa dhati. Hakuna hitaji lolote Skola ambalo umewahi kudai kwangu nikakunyima.
Mume wangu pole.
Ni wako mpumbavu wewe. Umekosa nini kwangu Skola? Umekosa nini? Mwanamke niliyekupenda kwa dhati. Mwanamke niliyekujali. Nilikupa kila kitu. Naenda kazini na kuaga nitakaa mwezi. Umeshindwa kuzuia hisia zako kweli? Brother, huna makosa. Naomba unisikilize, wewe huna makosa. Huna kosa hata moja. Lakini ujinga wako, wewe ni mpumbavu na ni mjinga. Kwenye nyumba mwanaume mwenzio ambaye hujui hata chembe ya gharama. Hata tofali moja hujui gharama yake. Una relax. Una enjoy kabisa, una relax ndani ya nyumba ya mwanaume mwenzio. Unatoka huku unarudi huku, unashauri vijana kwamba vijana mjini hapa pambana, sijui kula nyama nyamaza. Kula nyama nyamaza for what? Okay, sikiliza Skola. Mimi nilikupenda kwa dhati. Ndio maana nikadiriki kwenda nyumbani kwenu na kutolea posa uwe kama mke wangu halali. Lakini nakwambiaje? Ni muda wa kukaa mbali na mimi kuanzia sasa hivi. Kuanzia leo wewe sio mke wangu tena.
Mume wangu usiseme hivi anaongeleka mume wangu. Usiseme hivi.
Inaongeleka? Inaongeleka?
Hapana basi.
Inaongeleka?
Natosha.
Pumbavu.
La. What the fuck? Brother. Toka nimezaliwa siwe kuua. Na sitaki mniforce niweze kuua. Mlango huu hapa. Hivyo mlivyovaa. Get out.
Samani blaza, unajua mimi mwenyewe sina mchongo, nilikuwa namtegemea huko, angalau kidogo ningebaki, alafu mimi mwenyewe nikachukua tu nguo zangu zipo huko.
Uchukue nguo. Uchukue nguo. Yaani bwana nimekufumania ndani ya nyumba yangu. Unaenda uone chumbani kwangu uchukue nguo. Wewe. Hello. Down. Down. Oh, shit. Steve. Kwa Steve. Machafu yote yalikuwa yanaendelea humu ndani ulikuwa unafahamu. Na mbona kuniambia mapema Steve?
Bosi, samahani, nilihofia nikwambia hutanielewa. Ndio maana ni time muda siku ukija nikuelezee, yani ujionee mwenyewe ushuhudie kwa macho yako.
Vipi ni huyu mwanamume tu au ni wanaume wengine walikuwa wanaleta?
Bwana ndio huyo.
Nianze begi yangu ndani.